Mpenzi mtazamaji wa Mbayu TV, karibu sana katika YouTube channel yetu. Karibu tukuhabarishe habari mbalimbali za kimichezo zilizojili ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Habari tulionayo kwa hivi sasa inahusiana na mchezaji Waziri Junior pamoja na mchezaji Selemani Mwalimu, ambao hawa walikuwa ni wachezaji wa ligi kuu ya soka Tanzania bara na wamefanikiwa kwenda kucheza nje ya mipaka ya Tanzania. Waziri Junior ameenda kucheza katika ligi kuu ya nchini Iraq katika klabu ya Almina, na Selemani Mwalimu ameenda nchini Morocco katika ligi ya Botola Pro kuitumikia klabu ya Wydad Athletic Club au wengine wanaifahamu kama Wydad Casablanca. Kwa upande wa mchezaji Waziri Junior ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya Dodoma Jiji na sasa ni Almina, yeye ameshaanza mazoezi na timu yake ya Almina, na jambo la kufurahisha zaidi, mchezaji huyo amekutana na aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Yanga Tuisila Kisinda, raia wa Kongo, ambapo Tuisila Kisinda pamoja na Waziri Junior ni wachezaji ambao wanafahamiana sana, ambapo wote wamekipiga katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini kwa upande wa mchezaji Selemani Mwalimu ambaye alikuwa ni mchezaji wa Singida Black Stars, siku ya jana alipata nafasi ya kuitumikia klabu yake ya Wydad katika mechi yake ya kwanza ya ligi kuu ya nchini Morocco. Mwalimu amecheza kwa muda wa dakika 31 katika mechi iliyotoa sare bila kufungana dhidi ya Cod Meknes. Kwa hiyo tunaona wachezaji kutoka Tanzania namna ambavyo wanapata nafasi kuweza kuvitumikia vilabu vikubwa nje ya mipaka ya Tanzania, na hii inazidi kuwapa fursa zaidi waweze kuonyesha vipaji vyao, lakini pia waweze kupata fedha nyingi katika vilabu ambavyo wanakuwa wanavitumikia, na hii inawapa wigo mpana wa kuweza pia kuonekana na kupata wafuasi au mashabiki wa maeneo mbalimbali duniani kote. Mwendelezo wa taarifa kuhusiana na wachezaji hao wataendelea kukupatia kila zinapojili. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu ya Mbayu TV. Langu jina ni Martin Mbilinyi. Endelea kuwa nasi.